Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji na mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mmoja kati ya watu ambao wapo katika game ya mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana. Nadhani unamfahamu huyu hapa, na hivi karibuni bwana amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao waga wanajitahidi kupaza sauti kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii hususan vinavyohusiana na game ya Bongo Flava kwa namna moja au nyingine. Amekuwa akizungumzia vitu vingi sana ambavyo wasanii wanaenda wrong na wasanii ambapo pale wanapoenda sawa. Huyu hapa si mwingine bali ni RAY C. RAY C bwana leo ameibua mjadala mzito kweli kweli baada ya kuzungumza maneno ambayo yanamuhusu msanii Harmonize Konde Boy kwa kitu ambacho amekifanya hivi karibuni. Na hii issue bwana imeibua mjadala. Imeibua mjadala mzito kidogo, watu wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na kitu ambacho kimejitokeza, ambapo Harmonize bwana amekuwa akishare picha nyingi sana, na hii imekuwa ni kama result ya yeye kuwepo katika kutumia muda wake mwingi. Siku hizi bwana Harmonize tunafahamu kwamba amekuwa akitumia muda wake mwingi sana katika swala zima la kufanya mazoezi. Yaani Harmonize amekuwa anafanya mazoezi kupindukia, kusema tu ule ukweli. Harmonize bwana amekuwa anafanya mazoezi kupindukia, kitu ambacho kimefanya Harmonize bwana arudishe ule mwili wake aliokuwa nao hapo awali, kwa sababu nafahamu kwamba Harmonize bwana yalikuwa yanamsibu maneno mengi sana kama nilivyokuelezea katika video kadhaa zilizopita hapo awali. Ni kwamba Harmonize alikuwa anasemwa vibaya na wasanii wenzie hususan wakina Diamond Platinumz. Hata katika nyimbo za wakina Diamond bwana tulikuwa tukiona kwamba Harmonize alikuwa anakuwa attacked kutokana na mwili aliokuwa nao. Kama unakumbuka vizuri, katika wimbo wanawashusha Harmonize alitupiwa dongo kwamba amenenepa, na pia vile vile katika wimbo wa Bado Sana, katika wimbo wa Bado Sana ambao Diamond Platinumz pia alifanya na Lava Lava, pia vile vile Harmonize alitupiwa tena dongo kwamba amenenepa. Sasa kutokana na hivyo vitu vyote ni kwamba Harmonize akaamua kutake action mara tu baada ya kuachana na mpenzi wake wa kizungu Brianna kutoka Australia. Ni kwamba Harmonize ameamua kutake action na kufanya mazoezi kupitiliza kiasi kwamba sasa hivi bwana mwili wake umepungua na amerudisha ule mwili aliokuwa nao hapo zamani kabisa. Yani Harmonize bwana sasa hivi amekuwa modo tena kwa mara nyingine. Na kutokana na hilo basi Harmonize amekuwa akishare akiwa anapiga picha nyingi sana akiwa yuko kitumbo wazi na kuonyesha transformation ambayo aliyokuwa nayo. Sasa hivi anaonekana kwamba ana mwili wa mazoezi, hivyo basi amekuwa akipiga picha nyingi mno ambazo akiwa hajavaa shati. Sasa RAY C bwana amekuja kucomment. RAY C bwana amekuja kucomment katika moja kati ya picha ambazo Harmonize amepiga hivi karibuni, ambapo tunaona kwamba ukipita katika page ya mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana, basi obviously lazima utakutana na picha nyingi sana akiwa yuko tumbo wazi, kama ile profile picha yake pale DP iko hivyo, lakini hapa kuna picha takriban sita hapa, kuna post kama sita hivi ambazo zote posti hizo bwana Harmonize ameziweka bila shati. So RAY C bwana ameona asilifumbie macho hili swala na amezungumza kitu. Sasa kuna posti mojawapo hapa Harmonize alipiga ya namna hiyo, alafu ilikuwa inahusiana na show yake ambayo anatakiwa kuifanya. Sorry, hii hapa inahusiana na show yake ambayo anaifanya kule Nairobi, Kenya, ambayo aliifanya siku ya jana, ni usiku wa kuamkia leo, kuanzia saa 6 usiku ndo alikuwa Harmonize anapanda stejini. So Harmonize bwana aliandika hivi: Showtime Nairobi KICC ground, stream live on Siki from 6 p.m. on the stage Mombasa, meet me tomorrow. Yani ina maana kwamba siku ya jana alikuwa anataka kuperform, alikuwa ana perform pale Nairobi, alafu siku ya leo ana perform Mombasa, huko huko Kenya. So hii bwana ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba alikuwa anazungumzia issue ya yeye kufanya show kule Kenya, na RAY C bwana amekuja hapa akacomment akaandika kwamba hapa chini RAY C amekuja ameandika kwamba hivi wewe hunaga t-shirt? Ameandika hivyo RAY C, nazungumzia yule msanii wa Bongo Flava ambaye yupo katika game kwa muda mrefu sana bwana RAY C bwana amekuja ameandika hivyo kwamba hivi wewe hunaga t-shirt. Sasa baada ya RAY C kuandika hayo bwana, Ni kwamba watu bwana wamezungumzia hii issue kweli kweli, ambapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi na page kibao zimeandika mambo mengi sana. Kwa mfano kuna page hapa ya mtani amesema kwamba bwana sasa RAY C inamuhusu nini? Ameuliza hivyo. Lakini page nyingine ni kwamba ni kitu ambacho kimewaacha hoi, wamebaki kucheka, lakini watu pia wamekuja kuweka maoni yao. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Sara Husema anasema kwamba bwana hivi twice bado anavuta hivi twice bado anavuta, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anaitwa Montana Savage Z8 amesema kwamba bwana RAY C umepatwa na nini lakini msanii mkubwa uanze kumjaji mwenzio hana tisheti, he, kwani wewe unalo? Ameuliza hivyo. Bwana. Lakini pia vile vile katika page nyingine hapa pia maoni yamekuwa ni mengi vile vile. Kwa mfano hapa kuna page hapa kuna jamaa habari trending amesema kwamba bwana kwani yeye inamuhusu nini? Official Mtani akasema kwamba kwani wewe haikuhusu pia? Ameuliza hivyo. Wote haituhusu, ameandika hivyo. So kuna mtu hapa anaitwa Henry Nyange amesema kwamba bwana huyu inamuhusu nini? Huu ni ushamba muda wote amesema kwamba huyu inamuhusu ni mshamba muda wote kifua wazi. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana hiyo ni shobodundo, alafu nahisi anamtaka maana atakuwa ana shida huyu dada. Okay. Watu wamezusha kwamba RAY C amekuwa amemjaji Harmonize labda anamtaka na vitu vingine kama hivyo. Mustafa 4856 amesema kwamba yeye alivyokuwa anavaa nusu utupu hakuwa na madera, ameuliza hivyo. Huyo anaitwa Mustafa amekuja kuuliza kwamba kipindi RAY C alivyokuwa anavaa nusu utupu alikuwa madera hana, maana yeye amemwona Harmonize amevua shati anapiga picha bila mashati, anamuuliza huna t-shirt. Okay. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sara Sanga amesema kwamba kifua cha huyo Harmonize huyo RAY C kinamuhusu nini? Hadija Hamisa anasema kwamba bwana hii nchi ni ngumu sana. Mohamed Aya amesema bwana kiukweli hata mimi nahisi kabisa hainihusu, lakini ni kweli. Mambo hayo. Maoni huko Instagram bwana kiukweli amekuwa mengi sana. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana nadhani kweli haimuhusu, angenyamaza kimya. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Ahmed Jansei amesema kwamba bwana kwanza huyo RAY C ameona hasikiki ndio maana anatafuta kiki, asikike ovyo, amesema hivyo. Mr Maajabu _KZ amesema kwamba kwani haujui mwanaume kuvua mwanaume ni kuvua shati, kwani hajui mwanaume ni kuvua shati? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli huyo ni muongo, hivi atakuwa tu ametamani tu kifua cha huyo mwenzie. Anaitwa Mary Manyika ameandika hivyo. Official Anafi 87 amesema kwamba kiukweli hapa mimi ninavyoona wote nyinyi haiwahusu. Hayo ni mambo yake yeye RAY C na Harmonize. Mambo hayo. Hali imekuwa tete huko mitandaoni bwana, kumechafuka kwa namna moja au nyingine. Kuna mtu hapa anaitwa Roxy_TZ amesema kwamba kiukweli hapa RAY C anaonekana kabisa wazi anamtaka Harmonize. Kuna naye pia enzi zako ulikuwaga uvai chochote. Huyu anaitwa Katunzi Fredson ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako na pia subscribe kwa ajili ya update zaidi.